Jana serikali ilikuja na mradi ulioupa jina la BBT, yani Building Better Tomorrow. Mradi huu ulikuwa uko chini ya Wizara ya Kilimo. Ni mradi uliolenga kuwachukua vijana ambao hawana ajira, takriban vijana 812, na kuwapeleka kwenye maeneo ambayo serikali iliandaa kama vituo atamizi vya kuwafundisha vijana kilimo, kuwapa mashamba na kuwawekea mifumo ya umwagiliaji pamoja na kusapoti maisha yao ya kila siku ili waendelee na maisha yao. Baada ya hapo, vijana walichukuliwa, wamepelekwa mashambani na wametelekezwa huko. Na wametelekezwa huko. Yaani serikali iliamua kuchukua vijana, ikauita ule mradi BBT, Building Better Tomorrow, yaani jenga maisha bora ya kesho. Ikawachukua vijana wasiokuwa na ajira, ikawapeleka kwenye vituo atamizi, kwamba watawapatia mashamba, kwamba watawapatia makazi, kwamba watawapatia mitaji, kwamba watawapatia mifumo ya umwagiliaji ili wafanye kilimo. Matokeo yake imewatelekeza huko. Kwa taarifa ambazo vijana tunazo, wa vijana wa Chadema Taifa, ni kwamba takriban asilimia 30 ya vijana waliokuwa kule wamekimbia yale mashamba, wamerudi kwenye familia zao. Natumia mkutano huu kumweleza Hussein Bashe, vijana walioko kwenye mradi wa BBT hawako gerezani na wala hawakuwatoa maporini. Wawatendee kama walivyoahidi kwamba wangewapa mashamba, kwamba wangewekea mifumo ya umwagiliaji, kwamba wangejali maisha yao. Kama Waziri Bashe hana uwezo wa kutekeleza yale ambayo amewaahidi wa Tanzania, mara moja ajiuzuru, aondoke madarakani, wapatikane watu wenye upendo, wenye moyo wa kuwasaidia vijana wa Tanzania. Wangapi wanasema kama Waziri Bashe ameshindwa kutekeleza mradi wa BBT, ajiuzuru, asepe kwao Nzega, akaendelea na maisha yake? Wangapi wanasema Bashe ajiuzuru? Asanteni, hilo ndio azimio la Songea kwa leo.